Na mtazamaji, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, ni mamia ya maofisa wa usalama ambao wamefika nyumbani kwake mwanabiashara Jimmy Wanjigi jioni ya leo wakiwa na nia ya kumkamata. Na mtazamaji, bado hatujaweza kujua ni kwa nini hawa maofisa wa usalama wameamua kufika nyumbani kwake Jimmy Wanjigi na mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja jioni ya leo wakiwa na nia ya kumkamata. Na kulingana na Jimmy Wanjigi, anasema ya kwamba yeye hajui ni kwa nini hawa maofisa wa usalama wako hapa kumkamata na wala hawana idhini ya kuja kumkamata na wala hakuwa amefahamishwa kwamba watafika nyumbani kwake. Na hivi ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wangu. Na Jimmy Wanjigi akizungumza amesema ya kwamba "I don't know what they want or what I have done." Wanjigi stated with evident frustration, "They are outside the house and want to arrest or harm me." The businessman reported that the police were demanding entry into his house, a move he described as unwanted invasion. "The police have decided to raid my home," highlighting the tense situation as more officers continued to arrive at the scene. According to police reports, Wanjigi had allegedly been spotted along Limuru Road earlier in the day, accompanied by a group of individuals and supposedly distributing money. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Jimmy Wanjigi asubuhi ya leo alikuwa ameonekana pale Limuru Road ambapo alikuwa na kundi la watu ambao alikuwa anawapea pesa. Authorities claimed that when they attempted to apprehend him, he fled, eventually disappearing into Karura Forest. Wanjigi vehemently denied this accusation, questioning the rationale behind the police actions. Kwa hivyo mtazamaji wangu, maofisa wa usalama kwa sasa hivi wamekita kambi hapa nyumbani kwake Jimmy Wanjigi Muthaiga jijini Nairobi, ambapo wanataka kumkamata, na inaonekana ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanawapea pesa asubuhi, inaaminika kwamba walikuwa ni waandamanaji ama Jimmy Wanjigi amekuwa akihusika kufadhili maandamano ya Generation Z. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.